Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kasaisa TV, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha michezo. Kama ambavyo wengi wameshauri kwamba tulete habari za michezo hasa wakati huu kuelekea katika michuano ya kombe la dunia mwakani mwaka 2022. Ni takriban mwaka mmoja tu peke yake umebaki kabla hatujafikia kipindi hicho. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika episodi ya pili kabisa ambayo inazungumzia kuelekea katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Baraka, mambo vipi?
Mambo poa tu, habari za leo.
Fresh kabisa.
Upo tayari kuwajulisha wadau kuhusu mambo mbalimbali kuhusu kombe la dunia lijalo?
Bwana, niko tayari na ninafikiri watu wanatamani kufahamu mambo mengi, kwa sababu tumegundua kwamba yawezekana kuna mambo mengi ambayo watu wanataka kuyafahamu, lakini walikuwa wanakosa nafasi ya kuyafahamu kuelekea kombe la dunia mwaka 2022.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, sio?
Naam, naam, naam.
Sawa. Na leo hii tutazungumzia kuhusu viwanja ambavyo vitatumika katika michezo hii ya kombe la dunia.
Sawa.
Kama unavyofahamu mtazamaji wetu, Novemba 21 mwaka 2022 hadi Disemba 18 mwaka 2022. Itakuwa ni karibia wiki kadhaa kuelekea mwezi mmoja, sio?
Nadhani ndio, na itakuwa ni mwezi wa 11 nafikiri.
Ya, ni mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12, kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 18.
Ndio, ndio.
Nyasi zitawaka moto.
Kabisa.
Na
Na nadhani kila nchi pia inajiandaa sasa hivi kwa ajili ya mashindano hayo, na tunatamani kufahamu kwamba nchi mbalimbali zimefanya maandalizi gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau wanasonga mbele katika purukushani hizo.
Tanzania tumo?
Sidhani kama tumo, nadhani tulitolewa na Congo,
Hivi tunakwama wapi?
sijui.
Hilo ni jambo la kujadili katika episodi nyingine. Leo hii tutaangalia kuhusu viwanja 8 ambavyo vitatumika katika mapambano haya ya FIFA ya Kombe la Dunia mwaka 2022, na pengine twende moja kwa moja kwanza kumpa faida mtazamaji wetu.
Sawa.
Kwanza kabisa nilikuwa naangalia, nafikiri katika mji wa Doha ambao ni mji mkuu wa nchi ya Qatar, kuna viwanja vitatu ambavyo vitatumika kwa mpigo kwa wakati huo huo, na ikumbuke kwamba zitachezwa jumla ya mechi 65 katika kipindi chote cha michuano hiyo mpaka kufikia fainali ya kombe la dunia ambayo itakuwa ni Disemba 18.
Ndio, ndio. Ah. Mm.
Sasa moja kwa moja tuangalie kiwanja kimoja baada ya kingine. Nafikiri kiwanja namba 1 ambacho tutakiangalia ni hiki kilichoko katika mji wa Lusail.
Mhm.
Ya, katika mji huu wa Lusail, uwanja wenyewe unaitwa Lusail Stadium.
Sawa.
Na uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 80,000 na utafunguliwa rasmi mwaka huu, ambapo kama unafahamu kuna michuano hii ya FIFA lakini kwa nchi za Kiarabu peke yake, na michuano hiyo itaanza mwishoni mwa mwezi huu na mwezi huu wa 11 mwaka 2021 na kuelekea Disemba mwaka huu.
Ndio,
Kwa hiyo uwanja huu ndipo utazinduliwa rasmi, na bado mpaka wakati huu matengenezo bado yanaendelea.
ndio.
Sijajua mpaka leo hii kama yamekamilika, lakini kuna matengenezo yanaendelea.
Kwa sababu wana ratiba, nadhani watakuwa tu labda wanamalizia baadhi ya vitu vidogo vidogo hapa na pale.
Ni uwanja mzuri, ukiangalia ni uwanja mzuri sana kwa sababu kama mtazamaji anavyoona katika video hapo, ni uwanja mzuri sana ambao nafikiri tunaweza tukapata nafasi ya kwenda, sio?
Ndio, ndio. Labda majaliwa, umbo lake ni zuri sana na nadhani pia usanifu wake upo maridadi sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Nadhani ndio.
Ndio Baraka. Sasa twende uwanja mwingine. Nafikiri wewe utatupeleka katika mji wa Al Khor, sio?
Ndio, uwanja katika mji wa Al Khor ni mji unaitwa uwanja unaitwa Al Bayt Stadium. Nao pia utakuwa una uwezo wa kuwa na watazamaji 60,000 na pia utafunguliwa nadhani mwishoni mwa mwaka huu kwa sababu fainali zitaanza mwaka ujao. Kwa hivyo labda wako katika maandalizi ya kumalizia matengenezo na unajua tena teknolojia ya nyasi bandia na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa mawasiliano na miundombinu na kila kitu.
Yeah. Na ikumbukwe kwamba kutokea mwaka 2018 ambapo tulishuhudia michuano ile ya kombe la dunia kwa mara ya mwisho, kumekuwepo na maendeleo makubwa sana katika teknolojia.
Nadhani wamejipanga.
Kwa hiyo bila shaka sasa hivi wanataka kuboresha. Na mwaka jana tumeshuhudia ugonjwa wa corona ukizuia mambo mengi. Kwa hiyo ikiwa Janga la aina hiyo halitatokea hapa katikati, tunatarajia kuona teknolojia ya hali ya juu kabisa wakati wa michuano ya kombe la dunia mwakani, sio?
Ndio. Kabisa na pia nadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa michuano hii kufanyika Middle East nadhani. Kwa hivyo Qatar watahitaji kuithibitishia dunia kwamba wanaweza pia kuandaa mashindano hayo.
Ndio.
Kwa hivyo labda tusishangae sana sana tukiona nchi zingine kama Dubai au hata Saudi Arabia labda miaka ijayo na wenyewe kuhost, kuandaa.
Yeah. Kuandaa michuano hii. Ni kweli mimi nilikwenda Qatar mwaka huu mwezi wa 8, na katika kutembea tembea maeneo mbalimbali, basi niligundua kwamba kuna maandalizi makubwa sana kuanzia katika namna ya wanavyoweka mazingira yao, na watu wenyewe wako excited, wana uchu wa kuona kwamba michuano hiyo inafanyika katika nchi yao.
Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Wasingependa kuitumia nafasi hii vibaya. Kama unavyokumbuka mwaka 2010 michuano ilivyokuwa kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika, nchi zote za Afrika zilikuwa zimetamalaki furaha.
Aha, ndio Afrika Kusini. Ndio.
Na kama ulivyosema, ni mara ya kwanza kwa Mashariki ya Kati kupata michuano hii ya FIFA ya Kombe la Dunia, lakini pia ni mara ya pili kwa bara zima la Asia, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2002 michuano hiyo ilifanyika katika nchi mbili kwa mpigo, nchi ya Japan pamoja na nchi ya Korea ya Kusini.
Ah, nchi gani? Oh, sawa sawa. Unajua kipindi kile baadhi ya majina, unajua hizo nchi zina historia inafanana kiasi fulani. Kwa hivyo kuna muda nilikuwa nasikia majina ya viwanja, kwa hiyo nikawa nafikiri labda kiwanja kipo Japan, lakini kumbe kilikuwa katika nchi nyingine kwa sababu majina yanafanana.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Ndio.
Twende uwanja mwingine Baraka.
Uwanja mwingine utakuwa ni Al Janoub Stadium ambao upo katika mji wa Al Wakra. Uwanja huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, utakuwa na uwezo wa kuwa na watazamaji 40,000 na uwanja huu ulifunguliwa mwaka 2019. Kwa hivyo sasa hivi nadhani watakuwa wanafanya maandalizi pia kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba mashindano ya ambayo yamepangwa kufanyika mwakani yanafanyika kwa ufasaha na bila kuwepo kwa tatizo lolote.
Safi sana.
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja nimekipenda sana.
Mhm.
Angalia huu uwanja wa Al Janoub, na kama unavyouangalia mtazamaji wetu katika video hapo, unaona kwamba ni uwanja mzuri sana ambao ni kiwanja fulani ka kisasa na kazuri sana.
Ndio. Hmm.
Lakini uwezo wake ni kuchukua watu 40,000 pekee. Kwa maana ni kwamba ni uwanja mdogo kuliko uwanja wetu wa hata uwanja wa taifa wa Dar es Salaam unauzidi ukubwa.
Ah. Wa Dar es Salaam. Oh.
Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini kiwanja hiki ni kidogo. Nafikiri hii inachagizwa na idadi ya watu waliopo katika nchi ya Qatar.
Sawa.
Unafahamu idadi ya watu waliopo katika nchi ya Qatar?
Mm. Sidhani, lakini mara ya mwisho ni kutazama kuhusu taarifa kuhusu idadi ya watu katika nchi ya Qatar, nadhani ilikuwa kama milioni 1, sidhani labda itakuwa imeongezeka. Sidhani sensa ya mwisho walifanya lini.
Mpaka sasa bwana, taarifa zinaonyesha kwamba ni chini ya watu milioni 3.
Ah, maajabu.
Milioni 2.9 hivi kuelekea
Da pale tumejazana milioni karibu tunakaribia milioni 7 nadhani.
milioni 6, milioni 7 na kitu, milioni 6 na kitu kuelekea milioni 7.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema idadi ya watu walioko Dar es Salaam ni wengi kuliko watu walioko katika nchi nzima ya Qatar.
Ya Qatar, maajabu.
Nafikiri katika video zitakazofuata tutakuja kuelezea zaidi kuhusu masuala ya hali ya uchumi wa Qatar na kuangalia jinsi gani wanaweza kujiweka katika ngazi za juu zaidi za kiuchumi.
Sawa.
Lakini leo hii tunaangalia viwanja vya kombe la dunia, si?
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Sawa.
Mimi nitampeleka mtazamaji wetu katika uwanja mwingine uliopo katika mji huu mzuri kabisa. Napenda jina la mji huu kwa sababu kuna rafiki yangu nafahamiana naye ambaye ana jina kama la mji huu.
Ndio. Ryan.
Rayyan, yeah.
Ah, sawa sawa.
Yeah, so kwa hiyo katika mji huu wa Ar-Rayyan kuna uwanja unaitwa Ahmad Ibn Ali Stadium.
Sawa.
Katika uwanja huu wa Ahmad Ibn Ali Stadium ni kwamba uwezo wake pia kama ilivyo katika uwanja huo wa Al Junaid, basi uwanja huu pia unaweza kuchukua watu 40,000 na uwanja huu ulifunguliwa rasmi mwaka 2020.
Sawa.
Kwa ukiangalia bado ni uwanja mpya kama ilivyo katika viwanja vingine ambavyo ukiangalia vingine ni vitafunguliwa mwishoni mwa mwaka huu vikiwa bado vinajengwa ama vimefunguliwa mwaka huu Lakini uwanja huu wa Ahmad Ibn Ali Stadium umefunguliwa kuanzia mwaka 2020 ambapo bado ni mapema.
Naam, naam. Ndio. Sawa, ni kweli kabisa.
Sawa, twende mji mwingine ambao ni Doha. Tunakwenda mji mkuu sasa.
Doha ndio.
Mji mkuu, mimi naomba nikupeleke moja kwa moja katika uwanja wa Khalifa International Stadium ambao huu pia kama ilivyo katika uwanja huu wa Ahmad, uwanja huu wa Khalifa pia una uwezo wa kuchukua watu 40,000 na uwanja huu ni mkongwe, ulifunguliwa mwaka 1976.
Sawa.
Kwa hiyo ya ni zamani kidogo.
Zamani sana.
Kwa hiyo uwanja huu na wenyewe pia una uwezo wa kuchukua jumla ya watu 40,000. Lakini Doha kuna jumla ya viwanja vitatu. Doha peke yake katika ule mji mkuu, na tutakuja kuangalia kwa nini kuna viwanja vitatu, ila si katika video hii, sio?
Ni kweli kabisa.
Ya, sasa hebu tujulishe uwanja mwingine uliopo katika mji mkuu wa Doha.
Basi katika mji wa Doha pia kuna uwanja unaitwa Education City Stadium ambao pia unaweza kuchukua watazamaji jumla 40,000 ambapo pia ni sawa sawa na uwanja huo mwingine wa Khalifa.
Khalifa, ndio.
Uwanja huu pia na wenyewe umefunguliwa mwaka 2020, mwaka jana. Kwa hivyo ninadhani uwanja huu ni umejengwa mahususi kabisa kwa ajili ya mashindano yajayo yanayoanza mwakani ya Kombe la Dunia.
Ya, wamejipanga kwa sababu sio kitu kidogo, na hivi viwanja vinachukua gharama kubwa sana kujenga kwa sababu ni viwanja vya kisasa, na ndani ya viwanja hivyo kuna teknolojia za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kila panapofanyika mechi ama michuano ama michezo mbalimbali katika viwanja hivyo.
Ndio kabisa. Sasa tunaelekea katika mji wa Ras Abu Aboud ambapo pia uwanja nao unaitwa Ras Abu Aboud, ambao uwanja huu una uwezo wa kuwa na watazamaji 40,000. Uwanja huu unafunguliwa mwaka huu na una muonekano mzuri, ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika kioo.
Ya, ni kweli, na uwanja huu ni mzuri, ni mzuri sana, lakini kama tulivyosema ni mwendo wa 40,000 40,000.
Ndio.
Huu pia una uwezo wa kuchukua watazamaji 40,000 na ujenzi wake bado unaendelea, sio?
Ndio.
Bado haujakamilika.
Ndio.
Sawa, mimi naomba nimpeleke mtazamaji wetu katika mji wa Doha kwa mara nyingine tena. Kama tulivyosema, kuna viwanja vitatu katika mji huu na hapa ni katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Uwanja huu pia una uwezo wa kuchukua watazamaji au mashabiki 40,000 na umefunguliwa mwaka huu, mwaka 2021. Na ni uwanja mzuri pia, kama tulivyosema, maendeleo makubwa sana ya teknolojia yamesababisha viwanja hivi viwe vizuri. Ukiangalia ndani yake kuna zile skrini nzuri kabisa kwa ajili ya ule usaidizi wa video wakati wa mechi zikiwa zinaendelea. Sio? Sawa, nafikiri tumemaliza, sio?
Ndio.
Au kuna kingine?
Hakuna kingine, labda tu tungependa kusikia kutoka kwa watazamaji. Tungependa kufahamu wenyewe wanafikiri nini, kama wana swali lolote ambalo wangependa kuuliza au kama kuna maoni na kadhalika.
Swadakta, mpenzi mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa uvumilivu wako na kutufuatilia kuanzia mwanzo wa video hii mpaka sasa hivi. Nasi tunachokuomba ni jambo moja tu, kwamba usubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata video nyingi zaidi kuzitazama kadiri tutakavyokuwa tukikuletea, kwa sababu ni mfululizo wa video nyingi kuelekea kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Tunakuaga kutoka Kasaisa TV. Jina langu ni Twalha Abbas na mwenzangu, kwa pamoja tunasema kwaherini.
Baraka, kwaherini.